Aranezerewe
Kwa sababu Mungu anatupenda.
Kweli Imana idukunda.
Hata tukiwa kwenye ndani ya matatizo,
Naho tuba turi mu bibazo, Imana iradukunda.
Mungu anatupenda. Mwanadamu ukiwa ndani ya matatizo anakuacha.
Umuntu iyo uri mu bibazo Arakureka.
Baada ya matatizo
Ingorane ziheze
anarudia
hama akagaruka, kandi araguhenda, arakubwira mwana wa mama, muri izo ngorane ntubone ntazi iwawe, ariko naragusengera cyane,
na tena anakudanganya, anakwambia ndugu yangu, ndani ya yale matatizo usione sikuja kwako, lakini nilikuwa nakuombea sana, kwa sababu ameona
kubera yabonye
umetoka ndani ya matatizo.
Wavuye muri za ngorane.
Lakini ambacho ninampendea Yesu wangu,
Ariko icyo akundira Yesu,
my God,
Imana yiwe, Imana yiwe,
Mungu wangu, sijui wa kwako, Mungu wangu, ambacho ninampendea, ukiwa ndani ya shida
ntazi Imana yawe, mugabo Imana yiwe icyo amukundira, iyo uri mu ngorane
unaingia naye
ujana na nyene
katika majaribu,
mu bigeragezo,
katika shida,
mu ngorane,
munakaa naye.
Muricarana na nyene.
Huyo ndiyo Yesu wangu.
Uwo ni we Yesu wiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ambao Mungu
Ijambo ry'Imana
ambalo ametia ndani yangu hii wiki nzima ni kuhusu habari ya Lazaro.
ijambo ry'Imana Imana yashize muri we
Habari ya Lazaro.
Oh, ni ku byerekeye inkuru ya Lazaro.
Habari ya Lazaro tunaisoma katika kitabu cha Yohana,
Inkuru ya Lazaro tuyisoma mu gitabo cya Yohana, Yohana 10
Yohana 11 kwenye mstari wa kwanza tusome hadi 4. Lazaro yari umugenzi wa Yesu, kandi Yesu nawe yakunda Lazaro.
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, Na Yesu alikuwa anapenda Lazaro.
Nuko Yesu aduga mu ivugabutumwa nk'uko yabigenza,
Yesu akaenda kutoa injili kama
azana n'abigishwa biwe baragenda.
akaenda na wanafunzi wake wakaenda.
Nuko Lazaro asigara ngaho na bene nyina abo bavukana aribo bashikiwe.
Lazaro akabakia hapo na wale ndugu zake, Madada zake.
Nuko Lazaro aragwara.
Lazaro akaugua.
Lazaro aragwara.
Lazaro alipougua, alipougua
Amaze kugwara Lazaro agwara ingwara araremba.
Akaugua ugonjwa, alipokuwa hoi Akawa amekufa.
Amaze kugwara nuko arapfa. Nuko bashiki ba Lazaro, ijambo ry'Imana ritubwiye, batumako Yesu.
Dada zake na Lazaro, neno la Mungu limetuambia, Wakaita Yesu.
Yesu bari bazi yuko iyo akagumana na Lazaro, Lazaro ntabwo yari kuhwera, Lazaro ntacyo yari kuba.
Walikuwa wanajua Yesu angebaki na Lazaro hangekufa, Lazaro hangepatwa na tatizo.
Nuko Yesu bamaze kumutumako, yumva inkuru, arabatuma arababwira ati iyo ndwara Lazaro agwaye ntabwo ari iyo kumwica, ahubwo niyo kuninahaza Imana, niyo gushyira Imana hejuru.
Walipomuita akasikia taarifa, akawatuma akawaambia, ugonjwa Lazaro naumwa sio ugonjwa wa kumuua, ni ugonjwa wa kutukuza Mungu, ni kumweka Mungu juu.
Bica bimpa isiguro yuko natwe hari indwara turwara atari indwara zitwica, hari indwara turwara zitagomba kutwica, ariko zishyira Imana hejuru.
Vinampa tafsiri na sisi kuna magonjwa tunaugua, sio magonjwa ya kutuua, ni magonjwa tunaugua sio ya kutuua, zinazomtukuza Mungu juu.
Nicyo gituma hariho benshi bagwaye indwara zisa n'izawe, ariko barapfuye bararengana.
Ndio maana kuna watu waliumwa magonjwa kama vile yako, walishatangulia mbele zako,
Ariko wewe indwara uyimaranye imyaka 10, uyimaranye imyaka 20, uyimaranye imyaka 8, uguma uyigendana, ugenda nyene wumva ububabare, ariko bugaca ukaryama.
lakini ugonjwa unao una miaka 10, 20, miaka 8, unatembea na ugonjwa huo, unatembea na maumivu, unakucha na unalala.
Ubwo burwayi bwawe ntabwo ari uburwayi bugomba kukwica, ariko ni uburwayi bwo kugira Imana ininahazwe muri wewe, Imana ininahazwe muri wewe.
Sasa ugonjwa wako sio ugonjwa wa kukuua, ni ugonjwa ili Mungu atukuzwe ndani yako, Mungu atukuzwe ndani yako.
Nicyo Imana igomba.
Ndio kile Mungu anachotaka.
Turi mu rugendo rwo kuza mu ijuru, Imana iduha ibidukingira, Imana iduha ibikuzibira kugira ntugwe, Imana iguha ikintu kikuzigama mu rugendo kugira ntiwiyibagire.
Tukiwa kwenye safari ya kwenda mbinguni, Mungu anatupa vitu vya kutulinda. Mungu anatupa vitu vya kutulinda tusianguke. Mungu anakupa kitu cha kukulinda, yaani katika safari ukijisahau.
Imana idufashe cyane rwose.
Mungu atusaidie sana.
Ibibazo dufise si ibibazo bihambaye, Ariko n'ibibazo kugira ngo bikuzigame, kugira ngo ugume mu rugendo, kugira ngo ugume mu nzira.
Matatizo tunayo si Matatizo makubwa. Ni matatizo ambayo yanakulinda ili ubaki kwenye safari, Ubakie kwenye njia.
Nubwo tugwara, ariko dufise umuntu wacu w'imbere yamahindurwa uko bukeye uko bwije.
Hata kama tunaugua, tuna mwili mwingine wa ndani. Ule mwili unabadilishwa kila siku unapokucha.
Rero uwo mubiri n'ubusa.
Sasa huu mwili ni zero.
Imana ntabwo yitayeho umubiri wawe.
Mungu hasioangalie mwili wako.
Imana yitayeho ubugingo bwawe.
Mungu anajali maisha yako.
Umuntu wese ngaha afise ikigeragezo ciwe.
Hapa kila mtu ana jaribu lake.
Ntimuzobone dutwenga, dutera amakorasi, tugasimbasimba,
Usione tunacheka, tunapiga korasi, tunarukaruka.
nawe wibaza ati kwa Jonathan amahoro.
Wana wengine wanasema kwa Jonathan ni amani.
Oya, suko.
Hapana, sio hivyo.
Turi mu nzu y'Imana, turasimba tukabona umunezero.
Ukiwa ndani ya hekalu ya Mungu unaruka, unakuwa na furaha.
Amen.
Amen.
Mugira umunezero rero.
Muwe na furaha.
Twese dufise ibibazo, nta muntu n'umwe.
Sisi wote tuna matatizo, Hakuna mtu sio hivyo.
Rero Yesu abwira Lazaro, abashiki ba Lazaro arababwira ati iyo ndwara si imwica, ariko niyo kugira ngo Yesu aninahazwe.
Yesu akamwambia Lazaro, madada zake wa Lazaro, huo ugonjwa sio kumuua, ni ugonjwa wa kusababisha Yesu atukuzwe.